Mwaka 2017 unaendelea kukatika na TZ Trends inaendelea kukuletea matukio mbalimbali yaliyokuwa gumzo. Wiki hii basi TZ Trends inaangalia matukio makubwa yaliyotikisa nchi kwa mwaka 2017. Matukio ya utekaji ni matukio ambayo yamekuwa yakizua mijadala mipana, na tukio la hivi karibuni la kutekwa na watu wasiojulikana, huku mwandishi wa kampuni ya Mwananchi Communication Limited MCL Azory Gwanda akitoweka Novemba 21 na mpaka sasa hajulikani alipo. Si Azory pekee ambaye amekutana na mkasa huu, kwani Aprili 6 wasanii wa muziki wa hip hop Ibrahim Musa maarufu Roma Mkatoliki, Moni Central Zone walijikuta mikononi mwa watekaji. Kupotea kwao kulipigiwa kelele nchi nzima, hasa kwenye mitandao, na baada ya siku chache wasanii hao walipatikana, huku Roma akiwa na majeraha mbalimbali mwilini. Uvamizi kituo cha luninga cha Clouds. Tukio la mkuu wa mkoa wa Dar kuingia kwa nguvu huku akiwa na askari wenye silaha za moto katika kituo cha luninga cha Clouds kulileta mjadala mkubwa nchini. Tukio hilo lilimuingiza katika ugomvi mkubwa na wadau wa habari, ambapo walimtangaza kuwa adui ya tasnia ya habari pamoja na kumfungia kuto kuripoti habari zake, zuio ambalo lilidumu kwa zaidi ya miezi mitatu kabla ya kuondolewa na wanahabari wenyewe. Tukio hilo lilimfanya aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye kuunda kamati ya kuchunguza kitendo hicho cha Makonda, lakini siku moja baada ya kukabidhiwa ripoti ya uchunguzi, Rais Magufuli alitengua uteuzi wake Machi 23 na nafasi yake kuteuliwa Dr. Harrison Mwakyembe. Mauaji Kibiti. Matukio ya mauaji katika wilaya za Kibiti, Rufiji na Mkuranga mkoani Pwani hayakuuacha mwaka huu salama. Yalishtua wakazi wa maeneo hayo hususan Kibiti. Yalizua mijadala na hofu kwa wakazi wa ndani na nje ya eneo hilo. Tangu kuanza kwa mauaji hayo Januari mwaka 2015, idadi ya viongozi na wananchi waliouawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana ni zaidi ya 40, wakiwamo askari 13 wa jeshi la polisi, huku matukio mengi yakijitokeza mwaka huu hususan kati ya Januari na Julai. Katikati ya matukio hayo, Mei 28 yalishuhudia Rais John Magufuli akifanya mabadiliko ya Inspector General wa Polisi IGP kwa kumteua aliyekuwa kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro kuwa IGP kuvaa viatu vya Ernest Mangu.
Tanzania kwamba maisha lazima yaendelee. Sasa wanapokuja wapuuzi wachache na wanadhani wanaweza wakakoroga hivi mambo, nataka vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii viangalie wanachokifanya.
Nape kutishiwa bastola. Hili ni tukio lililovuta hisia hasa kutokana na mfululizo wa matukio yaliyotanguliwa kwa Nape ambaye alikuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Ilianza kwa Nape ambaye ni mbunge wa jimbo la Mtama kuunda kamati kuchunguza kile kilichoelezwa ni uvamizi katika kituo cha Clouds TV. Nape aliahidi kuja kuongea na waandishi wa habari, kwani wakati huo alikuwa jijini Arusha. Baada ya kutua Dar, Nape alizuia kufanya mkutano huo, na katika purukushani na watu wa usalama, mtu mmoja aliyesadikiwa ni ofisa usalama alitoa bastola hadharani akimtisha Nape ili kumshinikiza aondoke eneo hilo.
Na hili linahusisha kuanzia uongozi awamu ya tatu, wauza unga kuanzia kipindi cha Mzee Mwinyi.
Orodha ya watu waliohusishwa na biashara ya dawa za kulevya. Vita dhidi ya dawa za kulevya ilichukua sura mpya nchini mwezi Februari pale mkuu wa mkoa wa Dar Paul Makonda alipotaja orodha ya watu waliotajwa kuhusika kwa namna moja ama nyingine na biashara haramu ya dawa za kulevya. Kilichozua gumzo na mijadala mirefu ni watu waliotajwa wakiwamo wasanii, wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa na viongozi wa dini. Makonda aliendelea kutoa orodha hiyo kwa awamu mbili, huku awamu ya tatu akiahidi kuwa ingeleta mtikisiko kutokana na waliokuwepo kwenye orodha hiyo. Hata hivyo, hakutaja orodha hiyo na badala yake alikabidhi majina hayo kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na biashara ya dawa za kulevya. Kuzuiwa kwa mchanga wenye madini makinikia. Ilianza kwa Rais John Magufuli kuzuia kusafirishwa kwa makontena yaliyokuwa na mchanga wa madini hadi hapo utakapofanyiwa uchunguzi kuhusu kiasi halisi na thamani iliyopo kwenye makinikia.
Rais Magufuli aliunda tume mbili kufanyia kazi hilo na mapendekezo yake yaliibua mazungumzo kati ya Barrick na serikali na kufikiwa maamuzi mapya ya makubaliano ya kibiashara ikiwapo mgao wa serikali na kiwango cha umiliki wa hisa katika migodi hiyo. Tundu Lissu kupigwa risasi. Septemba 7 haikuwa siku nzuri kwa mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu. Taarifa ya kushambuliwa kwake ziliwashtua watu ndani na nje ya Tanzania. Kila mmoja alizungumza lake. Lissu alishambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 akiwa katika makazi yake Area D mjini Dodoma, muda mfupi baada ya gari lake kuegeshwa akitoka kuhudhuria mkutano wa bunge mjini humo uliokuwa ukiendelea. Mamia wakazi wa Dodoma walimiminika katika hospitali ya rufaa mkoani humo alikopelekwa kwa matibabu ya awali kabla ya usiku huo huo kuhamishiwa katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya kwa matibabu zaidi. Ajali ya wanafunzi wa Lucky Vicent ni Mei 6 mwaka huu. Ulikuwa msiba mkubwa sana kwa mwaka huu ambapo basi dogo aina ya Coaster likiwa na wanafunzi wa shule ya Lucky Vicent ya jijini Arusha kupata ajali na kuwa wanafunzi 32, walimu wawili na dereva wa basi hilo. Katika ajali hiyo ni wanafunzi watatu tu ndio walionusurika ambao walipelekwa Marekani kwa matibabu zaidi kwa uratibu wa aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu. Wanafunzi hao walikuwa wakienda kufanya mitihani ya ujirani mwema katika shule ya Tumaini English Medium Junior. TZ Trend inaishia hapo kwa leo. Tupe matukio yako unayaona yalikuwa makubwa sana kwa mwaka huu. Naendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu kwa taarifa mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Hadi next time, mimi ni Ndeni Lisley.